Tundu Antipas Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara na mgombea nafasi ya mwenyekiti wa chama hicho taifa, akizungumza kwenye mkutano mkuu wa BAWACHA Taifa uliofanyika Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam Januari 16, 2024, amesema katika uchaguzi huu wa BAWACHA nyinyi wapiga kura mnapaswa kujua kuwa mnahitaji viongozi wanaojua wazi kuwa bila reform hatutaongezeka bungeni. Mnahitaji viongozi watakaopigania haya mabadiliko ya kudai mifumo huru ya kiuchunguzi, tume huru, katiba mpya na kadhalika. Kwenye uchaguzi huu jiulize, wagombea tulionao wanaweza haya majukumu? Kama wanayaweza, wape kura. Kama mnaona au unaamini wanaweza haya, wape kura. Usiwape kura kwa sababu wamekulaza hotelini mahali fulani au wamekupa hela. Wape kura viongozi unaowaamini wanaweza majukumu haya yatakayoinua wanawake wote nchini, yatakayoongoza fursa kwa wanawake wote nchini. Mambo haya ndiyo yatakayowezesha kutengenezwa kwa wabunge wengi wa viti maalum watakaofanikisha kutengenezwa kwa madiwani wengi wa viti maalum watakaohakikisha tunapata usawa wa jinsia. Nafikiri kwa maoni yangu hilo ndiyo jukumu kuu la mkutano huu. Hata hivyo, nikisoma comment za wadau mbalimbali hapa, mtu wa kwanza anasema leo nimependa ulichosema, wimbo wa tuvushe mwamba tuvushe, utatuvushia wapi? Lakini mtu mwingine anasema kwamba hiyo ndio sababu kubwa ambayo watu wengi bado wanampenda Tundu Antipas Lissu. Lakini mtu mwingine anasema kwamba hicho ulichoongea ni kitu sahihi kabisa. Mwingine anasema hakuna kuhonga hapa, lazima kieleweke. Mwingine anasema kwamba nimependa hii kauli, Lissu ni kichwa sana, anapendeza kwa namna moja ama nyingine kuhusiana na yale ambayo amekuwa akiyafanya hivi karibuni. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.